Leo tunakuletea kisa cha mpenzi anayependa ambaye thamani ya upendo wake haioni kwa yule ampendaye. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kuzipata zote zinazopitia hapa. Mimi naitwa Mbwana Ali, MB Squash, former president, nikikusomea hii iliyoandaliwa na Dula Tony, mmiliki wa peji hii. Ni kweli inaumiza kumpenda mtu asiyerudisha upendo wako kama umpendavyo, lakini inaumiza zaidi pindi ukimpenda mtu halafu ukawa hujui jinsi ya kumwambia namna unavyojihisi juu yake. Tukumbuke kuna muda Mungu hutuletea watu wasio sahihi wakatuumiza, ili akikuletea walio sahihi tuweze kuitunza zawadi hiyo. Haina haja ya kuwachukia wanaotuumiza, maana kupitia hao ni chuo tosha cha kuthamini wale walio tayari kujitoa kwa ajili yetu. Pengine naweza kuwashangaza wale walioweka ahadi ya kutopenda tena, kisa waliwahi kutendwa. Lakini kama usingetendwa, vipi ungetambua umuhimu wa kumthamini aliyejikubalisha kwako? Tuyaache hayo. Maandiko yanasema, kabla ya kufikia ufalme wa Mungu, kwanza tutakujaribu. Maana ya wazi ni kwamba huwezi kupata faraja kabla hujapitia magumu. Shukuru kwa hiyo hatua. Ni kweli kwamba huwezi jua una nini mpaka siku ukipoteze, lakini pia ni kweli huwezi jua ulikosa nini mpaka siku utakapokipata. Kumbuka, usilazimishe kutaka kusikia unachokipenda kwa mtu umpendaye, maana kuna wengine hujisemea ndani ya mioyo yao. Usimdoboe, vuta subra, endelea kumbembeleza. Endelea kusikiliza visa vyetu mbalimbali kupitia Dullah Tony ili uwe mmoja kati ya wale wanaozipokea mwanzo kabisa. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Mimi naitwa Mbwana Ali, MB Squash, former president.